Muislamu anauliza swali lake, anasema nifafanulie, je, yule mwenye kutoka itikafu usiku wa kuamkia Laidi, usiku wa kuamkia Laidi akaenda zake kulala kwake, na wengine akalala masjid, akatoka anaelekea kwenye uwanja wa Laidi bila kupitia popote pale, nani kapatia sunna katika watu hawa wawili? Masala ya lini mtu anaingia itikafu na lini mtu anatoka itikafu ni masala yako na maneno, lakini tukiyafupiza katika vitabu vya ilmu ni kwamba wengi katika ulama wanaona wakati wa kuingia itikafu ni usiku wa tarehe 21. Usiku wa tarehe 21 ndio mtu anaingia itikafu. Yaani maana yake wanakusudia kabla ya magharibi, tarehe 21 kabla ya magharibi ndio ingia itikafu msikitini, usitoki tena. Wengi wanasema hivyo, lakini pako hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam uwinje wake iko kinyume na hivyo. Alipokea Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha arada an ya'takifa salla al-fajra thumma dakhala mu'takafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaga akitaka kufanya itikafu anasali alfajiri ndo anaingia itikafu. Ndo maana baadhi ya masalaf wakasema sunna ni kuingia itikafu baada ya swala alfajiri, na ndiyo fatwa ya Lijna Addaima, jopo kuu la mashekhe wakuu wa Saudia, na ndiyo fatwa Shekhe Ibn Baz, na ndiyo fatwa Shekhe Ibn Baz rahmatullahi alayhi. Na wengi waliona hii hadithi wamejitahidi kuitoa winje wake, lakini vizuri ni mtu kuichukua hii hadithi winje wake, kuingia baada ya swala alfajiri. Na wakatofautiana kuhusu baada ya swala alfajiri tarehe ngapi, siku gani, wakatofautiana katika hilo. Inasemwa kwamba ni alfajiri ya tarehe 20, alfajiri ya tarehe 20 ndio mtu unaingia katika itikafu yako baada ya swala alfajiri. Anasema Alqadhi Abu Ya'la katika madhhabi ya Hanabila, anafasiri ya hadithi ya Aisha radhiallahu anha, Mtume swalla salam kuingia itikafu baada alfajiri. Anasema kana sallallahu alaihi wasallam yafalu dhalika fi yawmi al-20. Qala as-Sindi wa hadha al-jawab huwa alladhi yufiduhu an-nadhar fahuwa awla wa bil-i'timad ahra. Qadhi Abu Ya'la anasema ni tarehe 20 alfajiri, ile ya tarehe 20 waingia zako kwenye itikafu yako baada ya alfajiri ya tarehe 20 usitoki tena. Al-Sindi anasema na hii jawabu ndio linaendana na hadithi na litegemewe. Ingawa kuna ulama wengine wamesema ni alfajiri ya tarehe 21, lakini vizuri chukua hiyo alfajiri ya tarehe 20. Sawa, hapo ni kuhusu kuingia kwenye itikafu. Ingia tarehe 20 baada ya alfajiri, sawa, ndio bora zaidi. Pia ukiingia usiku wa tarehe 21, ni kabla magharibi tarehe 21, na yenyewe sio vibaya.
Na wengine wakasema kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaingia msikitini tarehe 21 kabla ya alfajiri, akikaa anakaa sasa, ikifika sasa baada ya alfajiri anakaa na watu msikitini, anapiga stori, anasali kwa sababu alikuwa atoki msikitini baada ya isha anasali tarawih yake mpaka alfajiri na kurubia. Kwa hiyo akisali alfajiri ndio anaingia kwenye kijumba chake cha itikafu alimtengenezea, walikuwa anatengeneza msikitini na hata nyumbani ipo, anatengeneza vishuka au anatengeneza kihema msikitini, ndio anaingia kwenye itikafu. Kwa hiyo baadhi yao wakasema hapana, Mtume alikuwa anaingia itikafu tarehe 21 kabla ya magharibi, kabla ya maghrib, kisha anafuturu humo, kusali al-magharibi, labda patakuwa darsa, labda taongea sala al-isha na tarawih. Mtume swalla salam ilikuwa inakogotwa mpaka sala usiku, ilikuwa inakogota mpaka alfajiri, inataka kukurubia, anakula daku. Akisali alfajiri ndio anafika anaingia sasa kwenye kijumba chake alimwandalia cha itikafu, anapumzika, ana kuwa peke yake, kwa sababu itikafu maana yake ni kuwa peke yako na Allah, unafanya ibada. Kuna watu akiingia kwenye itikafu ndio anaanza story sasa. Unakuwa peke yako na unafanya ibada, unafanya adhkar, story ziwe mara kidogo. Hapo ni wakati wa kuingia. Ama wakati wa kutoka, na ndio swali limeulizwa hapo. Na kwa kifupi, wakati wa kuingia bora zaidi ni alfajiri ya tarehe 20, wallahu aalam. Ama wakati sasa wa kutoka, wakati wa kutoka kwa kweli sijapata hadithi. Umeuliza, je, mtu atakayetoka baada ya magharibi wametangaza Idi kesho, na yule atakayetoka asubuhi anaelekea mpaka kusali la Idi, yani usiku ule wa Idi amelala msikitini, nani bora? Nani alipata sunna? Kwa kweli sijapata hadithi, nimetafuta hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata basi ya uwinji sijapata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoka saa ngapi, sijapata hiyo hadithi, wal ilmu inda Allah. Lakini tu Sheikh Ibn Uthaymeen nimesikia anasema au anasema eti yakhruju almu'takif min i'tikafi idha intaha Ramadan wa yantahi Ramadan bi ghurubi shamsi laylat al-Eid. Fatawa Siyam amesema hivyo, karatasi ya 52. Mwenye kufanya itikafu anaweza akatoka Ramadhani ikiisha, na Ramadhani inaisha jua kuzama usiku wa Eid. Pale panatangaza Eid, kesho ni Eid, Ramadhani ilikuwa imeisha, unaweza kutoka hapo. Na jopo kuu la mashekhe Saudia wanasema watantahi muddatu i'tikaf 10 Ramadan bighurubi shams akhir yawm minhu, na muda wa itikafu 10 la Ramadhani la mwisho ni pale ambapo jua linazama usiku wa Eid, ndio muda wa itikafu naisha. Na hapo ndio wakati wa kuisha. Lakini masalaf walipendelea mtu atoke mchana wa Eid, lala ule usiku wote pale itikafu, kisha toka moja kwa moja mpaka kwenye uwanja wa Eid. Masalafu wengi walipendelea hili. Huu ni Imam Malik anasema annahu raa ba'd ahli al-ilm idha i'takafu al-ashra al-awakhir min Ramadan la yarji'una ila ahlihim hatta yashhadu al-fitra ma'a an-nas. Aliona baadhi ya wana wa elimu wakifanya itikafu 10 la mwisho la Ramadhani walikuwa hawarejei kwenye familia zao mpaka washuhudie sala ya sala la Eid al-Fitr pamoja na watu. Qala Malik akasema wabalaghani dhalika an ahli al-fadli alladhina madaw wa hadha ahabbu ma sami'tu ilayya fi dhalik. Anasema nimesikia baadhi ya wana fadhila walikuwa wanafanya hivyo. Imam Malik akasema na mimi napendelea hilo. Hata Imam Shafi amesema man arada al-iqtida bin nabii sallallahu alayhi wasallam fi al-i'tikaf fi al-ashr al-awakhir min Ramadan fayanbaghi an yadkhula al-masjida qabla ghurubi ash-shamsi laylata al-hadi wal-20 min. Atakayetaka kumwigia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye itikafu kwenye 10 la mwisho la Ramadhani, basi aingie msikitini kabla ya jua halijazama tarehe 21.
Likai la yafutahu shay'un min, ili asipitwi na usiku wowote wa kumi la mwisho. Wayakhruju ba'da ghurubi shamsi lailata al-Eid sawaun tamma shahr au naqas, na atoke baada ya jua kuzama usiku ule wa laidi, iwe mwezi umekamilika au umepungua. Wal afdalu an yamkutha lailata al-Eid fi al-masjid hatta yusalli fihi salata al-Eid, bora abaki ule usiku wa laidi mpaka asubuhi, ahakikisha amesali sala ya Idi, ndo arudi nyumbani kwake. Au yakhruja minhu ila al-musalla li salati al-Eid an salluha fi al-musalla, ikiwa kama atasali sala ya Idi msikitini asali pamoja nao ndo bora, na kama watasalia kwenye uwanja atoke moja kwa moja mpaka kwenye uwanja. Na akasema Sheikh Saleh Munjid au Munajjid, wa idha kharaja min al-i'tikaf mubashara ila salati al-Eid falyastahibu lahu an yaghtasila qabla al-khuruj ilayha wa yatajammal lianna hadha min sunan al-Eid. Na inapendekeza awe ameandaa nguo zake, akoge vizuri kama atalala ule usiku pale msikitini, akoge vizuri, ajipendezeshe, ajipware, ajipodoe, ndo aende msikitini moja kwa moja. So ametoka na jasho au na minuko msikitini kwenye itikafu yake, aende moja kwa moja, awambie familia yake, bwana, mimi nitalala usiku wa Eid, nitaenda moja kwa moja mpaka msikitini, leteni nguo, sabuni, mafuta na nini na kadhalika, na sijui kale kakukata nywele, kakuweka nywele kwenye usawa, labda na kinyozi amwite, hapana, ajipambe, asiende ovyo tu. Nimesikia sunna ni kulala hapa msikitini, niende moja kwa moja mpaka msikitini, nisirudi nyumbani. Sheikh Munajjid, Salih Munajjid anasema sivyo ilivyo. Kwa hiyo wallahu aalam, bila shaka katika sheria imethibiti kwamba mtu anapofanya kitu zaidi ndio anapata thawabu zaidi. Kwa hiyo yule ambaye atakayetoka, atalala msikiti, atalala itikafu akatoka siku ya Eid, huyo ni bora kuliko aliyetoka jana. Ingawa aliyetoka jana usiku inajuzu, lakini aliyetoka asubuhi ndio bora. Unajua dalili kwa wapi? Dalili ya kwanza, masalafu wengi walipendekeza hilo jambo. Na dalili ya pili ambayo iko wazi sana kwenye masala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, mtu anapata thawabu kadiri ya tabu zake. Thawabu zinakuwa nyingi kadiri ya taabu zako. Kivipi? Bila shaka atakayekaa mpaka mchana wa laidi akaenda moja kwa moja kula Idi, hayuko sawasawa kiwango alichoikaa msikitini na yule ambaye ametoka jana usiku. Kwa hiyo bora zaidi ni huyo ambaye ataongeza na ule usiku wa laidi mpaka kesho asubuhi ndio akaenda. Huyo ni bora zaidi bila shaka. Ule alitoka nyumbani moja kwa moja mpaka kwenye Idi, lakini ajipodoe, apendeze. Laidi sio ya watoto tu. Itikafu zile siku zote msikitini umekuwa nakaa, palikuwa upungufu kwako kwenye mwili wako, nywele zitaota nyingi, hautakoga kama kawaida, labda ukwenda na mafuta yako yote, labda una deodorant, labda nguo zako zile nzuri umeziacha. Sasa utoke na zile zile nguo, unaweza ukaagiza wakakuletea, au ukatoka umejiandaa ukaviweka hivi ni vya siku ya Eid, siku ya Eid utajipodoa na nini, ili ukamilishe sunna zote, sunna ya kubakia ule usiku wa Eid kulala pale na sunna ya kwenda kwenye Eid umejipodoa. Wallahu aalam.